Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wote na watumishi wa Bunge mlioko hapa. Mheshimiwa Mwakilishi wa Mhimili wa Mahakama na watu wote waliotoka katika mhimili huo. Mheshimiwa Gilbert Mokoka, Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Kongo. Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM na viongozi wote wa vyama vya siasa mlioko hapa. Ndugu Magdalena Swai, mjane wa marehemu, mama mzazi na watoto na ndugu wa marehemu. Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rebecca Moeti, mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika anayemaliza muda wake, Dr. Charles Sagoe Moses, mwakilishi mkazi Shirika la Afya Duniani nchini Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, Askofu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Stephen Msomba, na viongozi wa dini wote mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nami niungane na wengine katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kujumuika hapa kumuaga mwenzetu, kijana wetu, mbunge Dr. Faustine Engelbert Ndugulile. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa pole za dhati kwa mama mzazi wa marehemu kuondokewa na kijana wako mpendwa, kwa mjane Dr. Magdalena Swai, watoto wake Martha na Mehem, kwa kuondokewa na mkuu wa familia yenu. Lakini pia pole kwa wana Kigamboni kwa kuondokewa na mwakilishi wenu mwaminifu aliowahudumia kwa miaka 14. Vile vile toe pole kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, kwa kuondokewa na mmoja kati ya wabunge makini, mtulivu, mahiri na mweledi. Poleni wote ndugu jamaa na marafiki. Pamoja na kuwa Dr. Faustine alikuwa mbunge, lakini kama tulivyosikia hapa hakuitelekeza fani yake ya udaktari. Hivyo basi nitoe pole kwa chama cha madaktari nchini na tasnia nzima ya utibabu kwa kuondokewa na mwenzenu katika fani. Pole pia kwa vijana kuondokewa na kiongozi ambaye ni sauti mojawapo iliyokuwa inawasemea. Vijana watamkumbuka kwa namna alivyotoa kipaumbele kwa maendeleo ya vijana kiteknolojia, hususan vijana walioko kwenye startups. Huyu ndio mwanzilishi wao, ndio baba yao hapo kwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Ndugu zangu, kufuatia msiba huu tumepokea salamu za pole na faraja kutoka sehemu mbalimbali duniani, viongozi wa Afrika na viongozi wa kimataifa, na ninawashukuru wote waliotuma salamu hizo kwa serikali yetu. Nashukuru pia viongozi wa kimataifa ambao wameweza kuja kushiriki nasi kumuaga ndugu yetu, hasa viongozi wa WHO. Mheshimiwa Spika na waombolezaji wenzangu, mambo mengi yamesemwa kumuhusu ndugu yetu Dr. Faustine Ndugulile. Tumeyasikia mengi katika fani, katika uongozi, mchango wake alioutoa kwa jamii na nchi yake kupitia utumishi wake katika taaluma yake, lakini pia katika siasa. Mimi leo au sasa hivi nitumie fursa hii Kugusia wajibu wetu kama nchi kuimarisha uwakilishi wa Tanzania ndani ya Afrika na kimataifa. Tumesikia hapa kwamba mwenzetu alipata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania ndani ya Afrika katika shirika la afya duniani. Lakini niseme pia kwamba katika kuimarisha ushiriki wetu kwenye maamuzi ambayo kiukweli tunaweza tukachangia kama Tanzania ndani ya Afrika na kimataifa, ni azma ya serikali kuhakikisha sasa kwamba Watanzania wabobezi tunaweka kila aina ya nguvu ili waweze kutuwakilisha katika fani za kimataifa. Ndugu yetu Dr. Faustin, kama ilivyosemwa kwenye wasifu wake, alikuwa ni mwana majumui, ni muumini wa umajumui wa Afrika lakini wa dunia. Na kutokana na imani yake hiyo ndicho kilichomsukuma aende kugombea nafasi aliyogombea, na serikali kwa dhati kabisa ikamuunga mkono na tukajaliwa kupata nafasi ile. Lakini kama tunavyoambiwa kwenye methali za Kiswahili, mwanadamu hupati unachotaka, unapata majaliwa. Tulichokuwa tukikitaka ni ndugu yetu huyu atuwakilishe shirika lile, iwakilishe Tanzania, na Tanzania kupitia yeye itoe mchango wake kwa Afrika na dunia katika fani ya afya. Lakini kwa Mungu hakutaka tuende hivyo, ametupa jaala yake, na jaala yake ni hii kwamba leo tunamwaga mwenzetu, na wote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Na hiyo ndio safari yetu wanadamu, tutakuja na tutaondoka bila kujua wakati gani tunakuja, wakati gani tunaondoka. Hakuna formula ya umri gani tunaondoka, hakuna. Sasa kuondokewa ni kugumu, lakini ndiyo jaala ya Mungu. Niwaombe wa Tanzania tuipokee. Wanadamu tunapanga yetu, lakini Mungu anatupangia ya kwake. Kwa tunachoweza kusema ni kumshukuru tu Mungu. Lakini niseme Dr. Faustin katika safari yake hii ya mwisho ameweka heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kupata nafasi ile, na niseme kwamba Mungu amechukua amana yake, lakini kwetu sisi ni kwenda mbele. Tutaingia tena kwenye ushindani wa nafasi ile. Tutatafuta Tanzania mwenye sifa zinazoweza kushindana na ulimwengu. Tutaingia tena na tutaweka nguvu ile ile ili kuweka heshima ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote wote. Nianze kushukuru Bunge, lakini pia Waziri Mkuu na kamati zake kwa hatua zote zilizochukuliwa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Balozi wa India na watu wake kwa hatua zote zilizochukuliwa kuanzia ugonjwa wa mpendwa wetu, kuaga dunia, kusafirisha kuleta mwili, lakini na hatua hii tuliofikia leo. Na washukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kushiriki katika shughuli hiyo. Lakini kushukuru pia msaidizi Baba Askofu na timu yako kwa kutuendeshea misa na maombi mlioyaendesha hapa katika safari, katika kazi ya kumuaga ndugu yetu. Narekebishwa hapa, jina la mjane wa marehemu ni Magdalena na sio Margaret, na mimi nakubali hilo. Mheshimiwa Spika na waombelezaji wenzangu, mwisho nachoweza kusema Ni kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa ndugu yetu Dr. Faustin, na tunamshukuru sana kwa mchango wake kwa taifa letu. Tuendelee kumwombea yeye na tuiweke familia yake pia kwenye maombi. Shukrani sana, na nihitimishe kwa kurejea salamu zangu za pole kwa wote tulioguswa na msiba huu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais, asante sana kwa maneno yako ya hekima na ya faraja. Kwa kweli aliposimama Dr. Tulia aliposema ni MC kasema dakika moja moja, nilitaja ile orodha mwanzoni ya dakika moja moja, lakini orodha nyingine huku sikuitaja. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwa kweli ametoa hotuba fupi mno. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba wakati huu sasa nimwalike mwakilishi wa familia ndugu Godwin Ndugulile ili aweze kutoa shukrani za familia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa wabunge, viongozi wa serikali, chama, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa nchi mbalimbali, wawakilishi mashirika ya kimataifa na wadau wa maendeleo, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, Dr. Moeti na ujumbe alioambatana nao, waheshimiwa wote na viongozi wote mliojumuika hapa ambao majina yenu wengi ambao siwezi kuwataja, lakini nawashukuru kwa mchango wenu mkubwa sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Godwin Ndugulile, mdogo wake Dr. Faustin Ndugulile, wanne kuzaliwa katika familia yetu. Ningependa kutoa neno la shukurani. Tumsifu Yesu Kristo. Wa salamu alaykum. Kwa niaba ya familia ya Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kutufikisha hapa leo hii kwa kutupa nguvu na kuendelea mbele licha ya huzuni kubwa tuliyopata katika familia. Kwa niaba ya familia Ndugulile, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote mlioshiriki nasi katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Tumepokea msaada mkubwa sana kutoka kwa viongozi wa kitaifa, viongozi wa vyama, wadau wa kimataifa na wananchi wa Kigamboni na sehemu nyingine za Tanzania. Shukrani zetu zote za dhati ziko kwenu, kwani msaada wenu umetuponya na kutuimarisha. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani za moyoni kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa msaada wako mkubwa katika kipindi chote cha matibabu ya ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Mheshimiwa Rais, msaada wako haukujulikana tu kwa familia bali hata pia kwa wananchi wote wa Tanzania, hususan kupitia mchango wa Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile alivyokuwa akitekeleza majukumu yake ya umma. Tunathamani sana jinsi serikali yako ilivyoiongoza na ilivyojitoa kutusaidia na kutuhakikisha kwamba mpendwa wetu anapata matibabu bora.
Vile vile napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isidore Mpango kwa msaada wake katika kipindi hiki na kukuonyesha uongozi thabiti na kutupa faraja. Shukrani pia ziende kwa Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson na wabunge wote kwa mchango wao mkubwa. Tunautambua kwamba kwa pamoja tumekuwa nguzo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba matibabu ya Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile yanafanikiwa na hata pale mauti alipomkuta pia mmekuwa nasi na mstari wa mbele katika mipango yote ya mazishi. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, tunaomba kutoa shukrani za kipekee kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Tadei Ruwa'ichi, pamoja na viongozi wote kwa dini ambao mmekuwa nasi katika maombi na ulimwengu wa kiimani, na hata leo kubahatika kwa Askofu Mkuu kuendesha misa takatifu ya marehemu Faustin. Tunazidi kuwaombea neema na baraka za Bwana. Shukrani za dhati na za moyoni tunazitoa pia kwa ubalozi wa Tanzania nchini India na za kipekee kwa balozi wetu Mheshimiwa Anisa Kapufi Mbega na mwambata wa afya Dr. Goloka ambaye amekuwa msaada mkubwa sana wakati Dr. Faustin akipatiwa matibabu India na hata baada ya umauti kumkuta. Aidha, tunamshukuru mmeweza kusafiri na mwili wa marehemu na mjane na kwa pamoja na kuja kujumuika nasi katika msiba huu mzito. Asanteni sana. Kwa viongozi wa Chama na Mapinduzi, wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote za serikali wakiwemo Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya Kigamboni, shukrani zetu zote ni za shukrani zetu zote kwenu ni za kutoka moyoni kwetu. Mmetuwezesha na kutushika mkono katika wakati wa majonzi haya. Nguvu yenu ya kushikamana na sisi imetufanya tuone kuwa hatuko peke yetu katika hili. Mheshimiwa Rais, tunapenda pia kutoa asante zetu kwa Shirika la Afya Duniani WHO hapa Tanzania, huu Afro na huu makao makuu, kwa salamu zao za pole na kuweza kutoa wawakilishi waliokuja kushirikiana nasi hapa Tanzania kwenye msiba huu mzito kwetu sote. Shukrani pia ziwafikie mabalozi na wawakilishi wa nchi mbalimbali hususan katika nchi za Malawi na Jamhuri ya Kongo pamoja na wawakilishi wote wa mashirika ya mataifa. Shukrani zetu pia kwenu kuonyesha mshikamano wenu. Salamu zote za pole vile vile zimetufikia kwa wakati na tunaendelea kujivunia ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Rais, kwa wananchi wa Kigamboni ambapo Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile alihudumu kama mbunge wao kwa takriban miaka 14, nyinyi mlikuwa karibu sana na mheshimiwa wetu. Tunafahamu kuwa msiba huu umewagusa wengi sana. Mmeshikamana nasi kwa nguvu zote. Shukrani za dhati ziende kwa wananchi wa Kigamboni na maeneo mengine yaliyodumu Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kwa ushirikiano wenu, upendo na msaada wa dhati mliotuonyesha. Kwa wote mliohudhuria hapa leo, wakiwemo ndugu waombolezaji, marafiki na wananchi mbalimbali, tunawashukuru kwa umoja wenu. Pamoja na majonzi haya, tunajivunia kuona mchakato wa mazishi ya Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile ukifanyika kwa heshima na utulivu. Asante za kipekee ziende kwa makundi mbalimbali ya marafiki wa Dr. Faustin Ndugulile, wakiwemo wale waliosoma naye kundi la Tambaza na pia zama za Medical School, wanataaluma wenzake kutoka chama cha MAT na TAMSA, kundi la KT Shop na wengineo. Kwa kweli mmetuonyesha maana halisi ya kuwa marafiki wa kweli katika shida na raha. Mbarikiwe sana. Mwisho, sisi familia ya Ndugulile tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wajumbe wote wa kamati ya maandalizi ya mazishi kwa kuwa nasi usiku na mchana, kujitoa kwenu wakati wa kipindi hiki kizito kwetu. Naomba fursa ya kumshukuru kipekee katibu wa Bunge aliyeratibu zoezi hili la kitaifa na wajumbe wake kwa ushirikiano mkubwa wa familia yetu pamoja na nasi kutueleza pia kuratibu vyema mwenyekiti wetu Dr. Helen Mkonja Senkoro. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa kuhitimisha, ningependa kusema kwamba huu msiba ni wetu sote.
Huu msiba wa taifa lote, huu msiba wa Afrika yote, huu msiba ni wa dunia yote. Faustin meant a lot to us. Faustin was our hero. Faustin took care of everyone. Faustin alikuwa anajali kila mtu. Tutammiss sana. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya adimu aliyotupatia Dr. Faustin Mbae. Alihudumia taifa kwa juhudi zake zote na zisizo kwa kifani. Aliweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuboresha sekta ya afya. Kwa Faustin pia tunamshukuru kwa upendo wake kwa familia, marafiki na wananchi. Tutamkumbuka daima. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amen.
Asante sana familia kwa neno la shukrani. Mheshimiwa Rais, ibada iliendelea mpaka sasa pale askofu msaidizi sasa atakapokuwa anatoka. Kwa ratiba ambayo itafuata ninairudisha kidogo huku juu kwenye madhabahu, lakini pia tutamalizia na kutoa heshima za mwisho ambazo zitaongozwa na wewe Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Tusimame na wanakwaya wimbo wa mwisho.
Asante sana kwaya. Ninaomba Mheshimiwa Rais na waombolezaji tuketi. Kwaya kutoka St. Joseph, asante sana. Mheshimiwa Rais, sasa ni muda wa kutoa heshima za mwisho na utaongoza waombolezaji wote. Utapita hapo na kama itakupendeza utawaaga familia pale na viongozi kwenye majukwaa haya makuu, tukianza na jukwaa aliyopo Mheshimiwa Rais, kisha litafuata jukwaa la pili. Lakini tukumbuke kwamba viongozi wengine wameketi jukwaa la mwisho kabisa kule. Kwa hiyo nitataja yale makundi ya viongozi wakuu. Sasa Mheshimiwa Rais akianza watafuatia na meza kuu yote hivyo, lakini pia nitataja viongozi ambao watakuwa wanafuatia. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waziri, naomba wengine tuketi. Waziri anawakilisha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu Comrade Kinana, Waziri wa Afya wa Congo Brazzaville, Mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika. Sasa ninaomba mstari wote wa kwanza huo wote mwanze kwenda mkimfuata mkurugenzi, kisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama baada ya mstari huo wa kwanza kupita.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of